Ya leo tumepiga hatua mpaka Magari Mtaani, Mwenge hapa Tower, au sio, Mlimani City. Ni ofisi fulani ya kibabe sana, kama hujawahi kufika na kuomba Mtanzania uweze kutembelea. Ni ofisi ambayo mimi binafsi nimeipenda, nikaona sio kesi leo Kaskazinimix tukaja kuelewa mambo mengi na Mtanzania ukapata kufahamu vitu vikubwa kutoka Magari Mtaani. Ni jina fulani hivi la kibabe, tutaenda kujua kwa nini pameitwa Magari Mtaani. Huyu mbele ya kamera yako hapa ana jina lake ambalo alipewa na wazazi wake, tutaenda kulifahamu, lakini kwa jina ambalo anapatia ugari anaitwa Magari Mtaani. So mi leo naenda kupiga naye story kwa vitu vingi ambavyo wewe Mtanzania ulijiuliza, leo utaenda kupata kila kitu ambacho wewe ulikuwa unataka kukifahamu. Mambo vipi bro?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima? Kwanza hongera, hatua kubwa sana ambayo kwa watu ambao wako nje wanaitamani pia kufika hapa ulikofikia.
Namshukuru Mungu, asante sana, namshukuru Mungu sana.
Kwanza tuanzie hapa kwenye hii Magari Mtaani. Kwa nini uliamua kuita Magari Mtaani ofisi yako?
Mtaani ni serikali kubwa sana. Yaani let's say wewe mtaani pale unapoishi ni serikali kubwa sana, na ndo sehemu kubwa sana wanaokujua kuliko watu wengine. Sawa eh? Tukiacha wazazi, serikali inayofuata ni mitaa. Sawa. Sasa si kwa watoto maskini ambao tumetoka kwenye familia za maskini bwana, mama Asha nini, jirani kwa mangi kwa nini, yani ile ni society kubwa sana ambao watu wengi sisi ndio imetulea na kutukuza. Sawa eh? Hiyo ni cha kwanza. So inanipa appreciation kubwa sana na hii appreciate sana hiyo serikali, kwa maana yake imenilea, imenikomaza akili, imenifaa. Ndio maana kila siku kwa kampuni yangu yoyote inaitwa Mtaani. Sawa eh? Magari Mtaani Company Limited, Mtaani Investment Company Limited and everything. Kwa hiyo Mtaani ni serikali kubwa sana. Hicho ni cha kwanza, lakini pili, nilivyoingia kwenye industry ya magari, hiyo hiyo mitaa ndo tuna, unajua magari ni mapambo. Sawa eh? Magari haya tunayoyauza inaenda wapi? Mtaani. Inamaanisha tunayatoa yadi, tunayapeleka mtaani. So tunaenda kufanya mapambo fulani kama maua na nini, tunaipeleka mitaani. So nikafikiria, so what to do, ya kwamba it's Magari Mtaani and then it's simple, double M, Magari Mtaani.
Ya, kwa wewe Mtanzania ambaye ulikuwa unajiuliza kwa nini hili jina limekuwa la kibabe sana Magari Mtaani, umepata kufahamu vitu vikubwa sana. Japokuwa ameeleza kwa kifupi, lakini kwa yule mwelewa atakuwa amefafanua kwa ukubwa zaidi. Hebu turudi hapa hapa. Uuzaji wako wa magari umekuwa tofauti sana na watu wengine. Umekuwa unauza magari kwa kuweza kuyasimulia magari. Nimepita kwenye page yako ya Instagram, nimekuona unauza magari kwenye mfumo mzuri sana. Obviously Watanzania wanapenda pia kukielezea kitu, kukibrand kama unavyobrand. Kwa nini idea ilikuja kuanza kulielezea gari kabla haijamfikia mteja?
Cha kwanza kitu nachotaka niwaambie ni kwamba wakati tunaingia kwenye industry ya magari, biashara ya magari ilikuwa ni kama biashara nyingine. It's a common business. Unapoingia kwenye biashara ya mswaki au ya duka, biashara ya duka ni kama biashara nyingine. It's a common business. Lakini always nilikaa chini nikafikiria ni namna gani ambapo nitaifanya this common business in an uncommon way. Sawa eh? So nikaja na idea yangu and then bwana nitaelezea magari na nini. At the first time watu walikuwa wanacheka sana, MC wa magari, MC wa magari, lakini at the end kila mtu sasa hivi anazungumzia magari. So binafsi ilitokana pia na kile kitu unachokifanya nilikuwa nakipenda, yani unajua yani kuchoose kile kitu ambacho unakifanya unakipenda, so ikawa easiest way ya mimi ku create the best way for me to do yani my business kama hivyo, kuongelea, kusimulia magari na nini, au wataalamu wa mambo au watu ambao kidogo chuo huko wanaita info entertainment. Ndio hiyo ninachokifanya.
Okay. Turudi hapo hapo kwenye uuzaji wako wa magari. Tumeona pia sasa hivi ukuaji wa page yako, pia ukuaji wa jina Magari Mtaani umezidi kutanua wigo kubwa sana. Mimi naamini kwamba sasa hivi unapokea simu nyingi sana kutoka hata nje ya nchi. Tueleze mafanikio makubwa ambayo umeyapata kupitia page yako ya Instagram na hii ofisi yako mpaka sasa hivi.
Bwana, kwanza niwaambieni kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijui bana. Niwape nijibu ile swali kwa story moja hivi. Nilikuwa niko Mombo, naenda Moshi. Bwana, kufika Mombo pale, pikipiki zilinifuata bwana, tunaomba picha Magari Mtaani bwana. Ndio niliamini kwamba bwana hizi nani zina nguvu sana. Labda tu niwaambie kitu kimoja. Kutanuka kote Ulaya, wapi wapi wapi, wote watu wananiangalia na nini. Niwaambieni kitu kimoja, hakuna kipindi ambacho vijana tuna benefit kama sasa hivi. Unakuta sasa hivi mniambie mtu unafanya tu social media unajulikana kiurahisi hapa na hapa na hapa. Zamani ulikuwa mpaka ujulikane, inawezekana ukapiga bendi, unapiga bendi kila nyumba ndani ya miaka 10. Ndoto wa mwisho unajua kwamba kuna mpiga bendi mmoja yuko hapa, kuna mnini yuko hapa, lakini sasa hivi it's a very easiest way kwa sababu ya social media au tunasema globalization, dunia kama kijiji. So binafsi ni benefit kubwa sana kwangu Na inanisaidia kiukweli. Sasa hivi hata kuna sehemu nikiingia na kuwa recognized, japokuwa ni kidogo, siwezi kusema pa kikubwa kiukweli, lakini kwa hapa padogo namshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana. Kwa hiyo kikweli mafanikio nayaona, japokuwa sio makubwa, lakini kidogo alhamdulillah kutokana na pale tulipotoka. Namshukuru.
Okay, mimi pia nimepita kwenye page yako. I mean sasa hivi ni kama siku kama 4 5 hivi nimeona umemposti mzee marehemu Reginald Mengi, na pia nimeingia ofisini kwako nimeona picha nyingi za marehemu Reginald Mengi. Nini ambacho labda aliku encourage kwenye maisha yake na wewe ukasema pana, huyu ni mmoja ya role model wangu kwenye kazi zangu ninazozifanya, lazima ni appreciate, ukaamua kuweka picha zake nyingi ndani ya ofisi yako? Tuweke wazi kwenye hilo pia.
Cha kwanza nilikuwa naomba Tanzania, kama unatafuta role model yule nani mzee wetu marehemu ni role model wakuu. Yaani role model ambaye sio kawaida. Naomba tena nirudie. Kama unatafuta role model Mengi, marehemu baba yetu Mengi, mimi naamini anaishi bado. Sawa eh? Ni role model ambaye sio wa kawaida. Jamani, hakuna kitu kigumu katika maisha au mtu yoyote kutoka from the scratch zero. Sawa eh? From zero. Au sio? Mtu mweusi kuwa hapa juu. Yaani ukitaja matajiri 10 East Africa, yeye yupo. Sio kitu cha kawaida. Na sio kwamba ni mtu wa story labda bwana alilala chini. Those people watu wanamjua na wanamjua. Na Mengi mbali na hicho ni tajiri mwenye roho yake. Yaani nafikiri hicho watu wengi nafikiri wata comment na watanielewa. Yaani Mengi ni tajiri mwenye roho yake. Ako ni mtoaji, yaani ana sifa zote, ana sifa zote, ana sifa zote za kupita kwenye nyayo zake. Ya kwamba ukitoa ndo unapata, ukifanya hivi, so many things. Nafikiri ukitaka umuelewe zaidi, soma kitabu chake kile ambacho amekiandika. It's a very very powerful book. Na nafikiri kile kitabu kinatakiwa kipushiwe over the whole world. Kwake ni inspiration kubwa sana kwa vijana na kwa jamii yoyote, kwa mtu yoyote ambaye yuko truly humble na ana wish kuwa hapa. Ina encourage belief, ina encourage trust. Ndio maana unaweza kuona ofisini kwangu I can, I must, I will, kila sehemu imeandikwa ya kwamba inaweza, lazima na nitafanya. Hivyo vitu vitatu ukivifanya always lazima ufikie unachokitaka kufikia. Kiukweli role model Mengi, yani I say, yani nakwambia ukweli, kama wewe ni kijana, ni mtoto, sio hapo tu, hata status yangu hajatoka kwenye status yangu, yani status yangu WhatsApp profile for 3 years now, 3 to 4 years now. So nafikiri ni it's a good inspiration kiukweli, kitu ambacho kinakupush kuwa work hard, ku work hard, kuwa hard worker, kuwa nini, always lazima ukione mara kwa mara. So that ndio hivyo.
Okay, sasa hivi kuna watu mtaani au labda vijana ambao walishakata tamaa ya kuweza kufikia kwenye level ambao walikuwa wanahitaji kufikia. Wewe ni mmoja mfano ambao hata mimi leo hii najifunza kupitia wewe kwamba ni mtu ambaye ulianza from scratch mpaka sasa hivi hapa ulipo. Ulipenda kumwambia nini kijana ambao sasa hivi yuko mtaani na ameshakata tamaa na kula ugali wa baba, ana miaka kama 30 hivi, na hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Unajua, labda niongee tu kitu kimoja. Hii dunia ina formula ndogo sana. Samahani jamani, nakuwa naongea kama like a motivational speaker, lakini mimi naongea what I believe, sawa eh? Hii dunia ina formula ndogo sana tena sana, sawa eh? Belief. Yani if you have a belief, yani belief ndo kila kitu, sawa eh? Na ndio maana hata Mungu ni imani. Even chochote kile unachokifanya, trust me, if you have a belief, bwana achaneni na kitu kinaitwa imani, sawa eh? Ndio maana hata Biblia inakwambia imani ilihamisha milima, imani ilifanya hivi, imani. Yani bro, wewe kila siku ukiamka, make sure unaamka na belief. Yani belief, yani ya kwamba I gonna make it. Yani unajua I believe. Yani hii dunia ni formula ndogo tu, ni belief, and nothing is impossible. Na hakuna mtu yote duniani anaweza kumzuia mtu ambaye akata tamaa. So hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa. Hakuna dhambi kubwa ambayo kijana wa Kitanzania au yoyote anaifanya kama kukata tamaa. Ni zaidi ya dhambi yoyote unaijua wewe, because this world inaongozwa kwa imani. Hata Mungu wewe humjui, lakini ukiamini kila kitu kinakuwepo. So inakuwaje kwamba wewe unafanya biashara, unafanya hichi, uamini? Kwanza unaondoka uamini kama utauza, unaondoka uamini kama utafanya hivi, unafanya hichi uamini kama hivi. Yaani formula ni ndogo tu, ni imani. Ndio maana wazungu wengi au matajiri wengi wanawalea watoto wao kwenye imani. Wataamka asubuhi wataanza kumeditate. Ile kumeditate inakuza imani, inakuza, yani belief is everything in this world.
Bwana, kwa Mtanzania ambaye sasa hivi anaifuatilia interview kutoka Kaskazinimix au yuko live kwenye Magari Mtaani pale kwenye page ya Instagram, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unajifunza na unavipata. Kwa kijana ambaye umeshakata tamaa sasa hivi, sikiliza maneno makubwa sana kutoka kwa Magari Mtaani. Mwanzo nilikuahidi kwamba utalifahamu jina lake halisi kabisa ambalo amepewa na wazazi wake, ukiachana na hii ya Magari Mtaani. So leo ametupa elimu kubwa sana. Mimi kwa upande wangu kama mtangazaji, amezidi kunipa inspiration kubwa na mimi kuendelea kufanya kazi hii ninayoifanya. Pili, wewe ambao kijana sasa hivi uko mtaani na umeshakata tamaa, unasema hapana, siwezi, angalia hichi alichokisema. Ukiamka asubuhi, kuwa na imani yako moja tu kwamba mimi naweza, tafika pale ambapo ninapopahitaji. Kwanza tu Watanzania wanataka kufahamu kuhusiana na jina lako halisi, kwa sababu watu wengi wanajiuliza, huyu Magari Mtaani ndo nani sasa? Ndo jina lake aliopewa na wazazi wake. Sasa wanataka kufahamu unaitwa nani, labda na umetokea wapi, na historia yako fupi kidogo.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Joseph Michael Swai. Joseph Michael Swai, mimi Mchaga, changanywa na Muha kidogo, mamangu huko. Jina langu halisi ni Joseph Michael Swai.
Joseph Michael Swai ni kijana ambaye ametokea Moshi pale, amepambana sana sana sana, na tunaamini katika kabila ambalo linafanya vizuri sasa hivi kwenye upande wa utafutaji wa mkwanja ni Wachaga, ukiplus na Waha. Waha sasa hivi Dar es Salaam wamekuwa wengi kinoma. So mchizi kama amechanganya shombe shombe ambazo zinatafuta pesa ile kinoma hapa town. So hebu pata picha, huyu mtu atakuwaje baada ya miaka 5 mbele au miaka 10? Sasa hivi ameanza kuwa na kampuni yake Magari Mtaani, mtasikia yuko Dubai, amefungua kampuni yake Magari Mtaani Dubai. So kila kitu ni kumwombea Mungu pia kwenye stage ambazo anazipitia aweze kufika pale. Bro, mimi naamini wewe ni mdau mkubwa sana kwenye upande wa music. Na hapo umezungumza pia ulishafanya hata music kipindi huko chuo. Tuanzie hapa kwenye mziki wa Bongo Flava. Mwanzo kipindi unafanya music na sasa hivi unaona kuna mabadiliko yapi au changes zipi ambazo za mziki ambazo watu waliokuwa wanafanya zamani na sasa hivi unaona wasanii wa zamani walipataje kipato au sasa hivi wanapataje kipato? Je, sasa hivi mziki umekuwa rahisi sana kuingiza pesa tofauti na zamani? Hebu tupe kidogo experience ya hiyo.
Kiukweli let me tell you one thing. Ukilinganisha zamani na sasa kwenye entertainment, ni issue moja tu. Yani zamani kulikuwa ni ngumu sana, yani kulikuwa kuna zile transformation, yani kupata pesa. Unajua sasa hivi tuko kwenye dunia ya teknolojia. Teknolojia inakulipa. Yani nakwambia ni sasa hivi ni rahisi sana watu kupata utajiri. Sawa eh? Ndio maana unaona tajiri unaona kifano kama nani maskini. Kampita mwenzake wiki moja tukawa tajiri namba moja duniani. Ushaona pamoja kuna pandemic kama corona. Je, kungekuwa hamna corona, singekuwa ni balaa zito. So wote nani, hata sasa hivi ni rahisi zaidi naona kimapato ya entertainment than before. Huwezi kufananisha. Ukiangalia before kiukweli ilikuwa ni tough bana, ilikuwa ni tough. Hata kaka yetu Nasibu naye anasema bwana, mimi mazingira yangu ya nyuma yalikuwa magumu sana. Sasa hivi wasanii wa sasa hivi ni rahisi rahisi tu. Tunachukulia tu mfano Nasibu Diamond Platnumz aliongea hicho kitu juzi. So nafikiri kwa sasa hivi ni rahisi sana tena sana kidogo. Kwake Wigo unakuta huku unafanya hivi, unakuta YouTube unakuta, lakini zamani hamna cha YouTube, hakuna cha nini. Lakini sasa hivi kidogo globalization na teknolojia ina kipato zaidi.
Okay, msanii kama Zuchu, I mean ametoka mwaka jana tu mwezi wa ngapi pale kati, lakini sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye ni gumzo Afrika nzima, dunia inamtambua Zuchu ni nani na anafanya vizuri sana na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Sukari. Msanii kama Zuchu kwa kufika kwa muda mchache na kupata mafanikio makubwa, Magari Mtaani unaliwekaje kwenye hilo?
Ndio tunachokitaka. Yaani unajua, yani jamani, yani kama mafanikio ambayo yanatakiwa kupatikana kwa urahisi, si watu wapate. And that is all we want. Ya kwamba Zuchu kwa mtu yoyote yule, yani mafanikio ya rahisi ndio tunayotaka. Yani kijana kutoka kupata hela, that's all we want. Yani ukikuta mtu anajiuliza si kuhusu Zuchu kupata mafanikio, ase huyu ana tatizo. Hata wewe ukiondoka hapo naye ana tatizo na wewe. So yani sisi Zuchu sio Zuchu tu, atoke Mwanaidi, atoke nani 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 nani, apate mafanikio makubwa, that's all we pray for. Kwako ukipata mafanikio wewe, inamaanisha kuna watu watakuta utawasapoti. Ukiwasapoti wale watatusapoti si Magari Mtaani. Ukiwasapoti wale watasapoti hichi hichi hichi. Kwa hiyo kuna circulation kubwa. Kwa hiyo katika kitu ambacho vijana tunatakiwa tuombe pia ni tuombe mwenzako afanikiwe. Kwa hiyo akifanikiwa anaipush circulation. Akipush circulation lazima ikufikie wewe hata kama in direct way. Ushaelewa? Kwa mimi I'm so happy for her. Sana tena sana.
Bwana, hii interview kama imekuwa kubwa sana ujue leo. Hebu tuachane nayo kwanza tuendelee na interview hii kwenye ukubwa huu huu. Bwana, nataka tuzungumzie hapo hapo. Msanii kama Rayvanny mwanzo alikuwa Tip Top, sasa hivi yuko ndani ya timu ya WCB. Ameachia albamu yake moja kwa jina kubwa kabisa ambayo inafanya vizuri pia, watu wengi wanasema dah, jamaa ameamua kufanya albamu nzuri.
Amemshirikisha Saida Karoli, amewashirikisha wasanii wengi ndani yake. Magari Mtaani nadhani utakuwa umeshaisikiliza kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa kupenda muziki mzuri. Tuianzie kwanza ile albamu ya Rayvanny, Sound from Africa, yeah.
Sound from Africa. Album nzuri sana, nzuri sana. Na it's a Sound from Africa, kwake kuna Africans wengi sana mle ndani wameshirikishwa sana tena sana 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 sana. Kuna nyimbo kali sana, alafu nyimbo mpya nyingi sana, alafu nyimbo nini. Yani it's a, I say nampa 5. It's a good, yani it's a good sound. Yani kiukweli na yani sasa hivi nafikiri utoaji wa album umekuwa ni kitu ambacho ni Watanzania wengi wanafanya. Utaona huyu, unaona Dogo Janja naye ana albamu yake, huyu ana albamu yake anaachia nani. Kiukweli ni kitu kikubwa sana, na sisi tuko kwa ajili ya kuwasupport sana tena sana tena sana tena sana. Nafikiri hata kwenye nani mliona nimepost Sound from Africa kwenye Instagram status, nilisupport ikasema bwana msupport nini ndugu yangu nini. Ndio hivyo, yani ndio tunachokitaka bwana. Kwa hiyo yani kiukweli it's the best album, ni album nzuri sana sana tena sana tena sana sana sana. Sema kwa Rayvanny haishtui, unategemea. So ni big up sana.
Okay, watu kuna kitu wamekipenda ambacho sasa hivi wasanii wengi wa Tanzania wameanza kwenda juu zaidi. Msanii Diamond Platnumz ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa video. Nadhani tukizungumzia video nyingi za Diamond zinakuwa kubwa. Sasa hivi amefanya ngoma na Baba Levo. Zile nguo ambazo wamezitumia kwenye ile video, muonekano, watu wengi wameujaji kwamba ni bonge la video. Magari Mtaani, baada ya kuiona siku ya kwanza ile video ya Baba Levo na featuring Diamond Shusha, uliona picha gani kwenye ile video?
Yaani unajua kwa mfano mtu kama Diamond au Diamond anapokuwa anafanya, unajua kuna watu ambao, narudia tena kama nilivyosema kwa leo, ashtui, yani mtu kama Platnumz ni mtu wa creativity tu. So ashtui, yani ni sawa na mimi leo magari mtaani kwambia nina gari kali. Ushtuki, unajua it's normal situation. Sawa, eh? So always unategemea kitu kikubwa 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 as always. Kwa hiyo ase ni video kubwa sana sana sana, na mimi nafikiri hata Baba Levo alivyokuwa anasema gharama ni 26 million, nafikiri ni zaidi. Kwa maana yake ni 26 million pale imezidi. Yale mavazi tu yale sijui wameyatolea wapi, ni Misri au wapi. Kwa hiyo ni tatizo hilo. Ushanielewa? Kwa hiyo nafikiri itakuwa imezidi tu. Nafikiri estimation zake tu za Baba Levo itakuwa ni ndogo. Itakuwa imezidi hata zaidi ya 50 million pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Jamani, yani pale tunachojifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, the more you invest, the more you gain. So alivyo invest nafikiri ndio na hiyo nina 1.5 in one week. Kwa hiyo ni kikubwa sana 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 sana.
Okay, mimi nilikuwa sitaki nikuchoshe sana, nataka tuizungumzie biashara and then tuwaage wa Tanzania kwenye upande sasa wa biashara yako ambayo sasa hivi unaifanya. Kuna matarajio yapi? Kwa sababu sasa hivi tunaona rais wetu mpendwa kabisa Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye anapenda vijana tujitume, na kauli yake mbiu ni hapa kazi tu. Unatuwekaje kwenye hiyo?
First of all ni kwamba niombe kitu kimoja. Wewe fanya uchunguzi. Hakuna kipindi ambacho vijana wamepata nafasi na wamefikia malengo yao kwa asilimia kubwa kama katika hii miaka ya John Pombe Magufuli. Sawa, ya rais wetu kipenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wewe fanya uchunguzi tu. Unajua wewe tufanye uchunguzi alafu utaniambia. Hakuna kipindi watu wamepiga hatua kama hiyo. Unavyoona hizi infrastructures zinazojengwa zote ni kwa ajili yetu. We are so happy for you our president, na tunakupenda sana tena sana tena sana. Kuna wazo wametoa bungeni juzi, nafikiri na mimi naweza nikakisupport jamani. So we are so happy tena happy happy sana tena sana for him, na tunashukuru sana kwa support anayotupa vijana. Kiukweli vijana tuko kipaumbele, hata ukienda kuomba, kwa mfano kuna investment company moja naifungua, nilienda kuomba pale vibali, nilipewa chapa mpaka nikashangaa. In 6 hours tu nishapewa. Ina nini, kuna mambo ya real estate nafungua, nimeenda kuomba vibali 6 hours tu. Mpaka unashangaa, umeshaelewa. Lakini zamani ilikuwa kidogo lazima utumie nguvu sana. Lakini sasa hivi unaenda toa wazo hivi 6 hours tu nikapewa, 6 hours tu nikapewa. Kiukweli Mwenyezi Mungu ambariki sana rais wetu. Ambariki sana na mzidishie na mlinde na kila baya. Ampe heri tupo. Amen.
Sawa, neno lolote la kuambia Watanzania kwa kumalizia, labda kuna kitu chochote cha kuambia Watanzania juu ya kazi zako unazozifanya, kuwaambia pia vijana, kuwaambia kina mama ambao sasa hivi pia watoto zao wako wanamalizia labda vyuo na vitu vinginevyo, kuwashauri juu ya biashara ambayo kama wewe pia ulikuwa umeianza na familia yako amekusupport pia.
Cha kwanza nachotaka niwaambie ni kitu kimoja. Cha kwanza nachotaka niwaambie ni kwamba mimi ni degree holder, msisahau hicho. Na sasa hivi tena naendeleza elimu. Believe me, yani believe me, ninachotaka niwaambie ni kwamba creativity ndio itakayo kulipa in this world. Yani usijidanganye bro. Yani usijidanganye. Creativity ndio itakayo kulipa.
Maana sahihi ya ile mneno Nyerere alikuwa anasoma maana ya elimu, alikuwa anasema elimu na kujiajiri. Sawa, sasa hivi ndo maana sahihi elimu na kujitegemea, ndo maana sahihi inaonekana. So elimu ilikuwa sio kwa ajili ya nani, japokuwa hakuna kitu kigumu maishani kama kujiajiri. Sawa, lakini always believe ya kwamba hata sisi wengi, 90% ya watu wengi ambao wako top, there is no any place ambao alipata that capital. So the msingi capital yako kubwa ni kubelieve na watu wanaokuzunguka. Hakuna mtaji mkubwa kama watu. Ukikutana na mtu analalamika, oh, sina mtaji, sina nini, wase huyo ni tatizo, mkimbie. Kwa sababu kwanza mpaka amekuja kwako inamaanisha na watu wengi sana ambao wako karibu yake. Lakini why? So the first capital kwa mtu yote anachotakiwa kujua ni people around you. Sawa, that's the people first capital. Na ndo kila kitu. So I think mimi ni hayo tu machache, na naombeni mtu support Magari Mtaani mliokuwa, na niwashukuru sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport from the scratch. Nafikiri watu wote mnajua tulitokea tulipoanzia mpaka right now. So tuna appreciate sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na ninachoomba Tanzania tupendane, tusapotiane kwa kila kijana ambaye anajaribu, tuwe ni sehemu ya sisi kumsupport na sio tuwe sehemu ya sisi kujaribu kumdidimiza. Yule mtu anapofika up, kumbuka hata kama ile hela ikufikii direct, lazima itakufikia indirect. Ataenda atanunua vitumbua, yule vitumbua na atakuja atanunua pazia kwako, yule hivi. So everyone am support each and everyone. Sawa, itakuwa ni kitu kikubwa sana. Nawapenda sana tena sana tena sana tena sana tena sana.
Okay, swali la kumalizia la uzushi lakini lisio ambalo liko katika official kabisa kikazi, ile la kizushi. Kuna moja ya posti ambayo sasa hivi inasumbua sana au moja ya vipande ambavyo sasa hivi inasumbua sana pale Instagram, na wewe ni mdau mkubwa sana wa Instagram na imani hichi kipande umekiona. Kuna jamaa analalamika sana kuhusu mademu wadangaji hapa town. Kuna washikaji fulani ambao kama sisi wapiganaji ambao hatuna kama wanatukazia fulani kwenye kipindi hichi. Hebu tuweke sawa kwenye hiyo. Nadhani ushaiona ile posti Magari Mtaani.
Ya Max Warioba.
Yeah.
Ah, bwana mimi bwana hapo bwana mimi hapo mtaani bwana. Sikiliza. Listen to me, kila mtu ana protocol zake, lakini bwana mimi nachotaka niwaambie ni kitu kimoja. Kama unampenda mpe hela. Kwake si unapata bana, and then yani sio mpe hela, msababishie furaha. Kwa hiyo ile furaha always inakuja kwa nini? Kwa hela. So kwa upande wangu Max alizungumzia kwa mtu mdangaji. Sasa kwa hiyo kama unatafuta wadangaji na maisha nayo mwanaume ni mdangaji. Sawa. Alafu pia nikienda kwa kakaangu Masudi Kipanya ameongelea direct kwa mtu naye mpenda, ndio maana akasema mwanamke mnafanya inaishi naye, mnafanya naye kazi sijui nini, mnalala wote naye anafanya kazi na nini. Wewe kwa mtu unayempenda mpe hela, mpe hela, mpe hela. Kama unapata share wewe, mpe furaha, sio hela, mpe furaha. Na furaha almost nini? Ni hela.
Bwana, maneno makali sana. Kama unampenda na una mtu wako ambao unamuelewa, mpe furaha, na furaha kila siku ni hela. So vijana tupambane, tutafute hela bwana. Maneno ya kutoka kwa Magari Mtaani, ametuaga wa Tanzania, sitaki tena waage tena na tena, mtachoka, au sio? Kwa interview nzuri sana, pitia pale YouTube channel yetu Kaskazini Online TV, na imani hii interview itawafunza vijana wengi sana. Ya, pia usisahau kukomenti pale kwenye page yetu ya Instagram, pia page ya Magari Mtaani, kwenda pale ukaitembelea na kucomment pia, utakuwa umetisha sana. Subscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kama Kaskazini TV.